على نعام منه تترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له ولا مثيل له، الأول بلا بداية، الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye thamani na uzito kama kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, alikuja Abbas ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulillah. Abbas mwana wa Abdul Muttalib ambaye ni ami wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndo babake Abdullah ibn Abbas, ni baba mdogo wa Bwana Mtume. Akiwa baba wa Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, na huyu ni Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas alikuja kwa mwanawe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, allimni shay'an as'alu Allah, allimni shay'an as'aluhu Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nifundishe kitu, nipe jambo lenye thamani kubwa, jambo ambalo linatafutwa halipatikani, jambo muhimu. Nataka nimwombe Mungu leo kitu. Kwa hiyo nafasi yako kama mtume, unajua mambo mengi, unayajua ya faida, unayajua ya hasara. Wewe uko katika position ambayo ukisema jambo tunajua kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Hasemi Muhammad utashi wake tu wa nafsi yake. Allah anakufungulia na kuonyesha. Sasa kama nataka jambo mimi hasa kwa Mungu niombe nini? Abbas ami wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Bwana Mtume amueleze amuombe nini Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Isma'u ila aljawab min fami alhabibi fami rasulillah. Jawabu litatutosheleza sote, jawabu litatufaa sote, kwa sababu ulama wa usul wanasema alibratu liumumi lafdhi wa laysa likhususi sabab. Ingawa sababu ni Abdullah, ni Abbas ibn Abdul Muttalib, lakini faida inaenea kwa Waislamu wote. Kwa hiyo ni kana kwamba Abbas aliuliza kwa niaba ya Waislamu wote akiwemo mimi na wewe. Sasa jibu lake ni kwa ajili ya Abbas na asiyekuwa Abbas, kama ilivyokuwa sheria namna ilivyokuja. Si lengo yeye tu alouliza, bali linatuingiza na sisi sote. Kinachozingatiwa ni ile umumi ya neno limetuenea sote, sio hususi kwamba mtu fulani ndo alouliza, kwa hiyo ilikuwa special kwake. No. Allimni shay'an ya Rasulallahi as'alu Allah bihi, nifundishe jambo nimuombe Mwenyezi Mungu hilo jambo. Jawabu lilikuwa kama inavyofuata: ya Abbas, ewe Abbas, salillaha alafiyata. Short and clear, mujazul mabna adhimul maana. Salillaha alafiyata, ewe Abbas, muombe Mungu akupe afya. Ya Rasulullah, huyu ni ami yako, huyu ni mtu wako wa karibu. Kama kuna mulku wa Suleiman, basi yamuombee ami yake. Kuna mrundiko wa mambo ya kheri, amwambie taja hili moja mbili tatu, kama tunavyofanya sisi inapotokea jambo, kuna kheri yoyote, utamwambia mwanao, mkeo, rafiki yako, jamaa yako wa karibu, wahi, kuna pahala fulani kuna kheri fulani imetoka, sehemu fulani kuna kheri na neema, unaweza mtu wa kwanza uipate wewe. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wanakule kupachikana pachikana katika mambo ya manufaa, akiyaona ni makubwa, kuwaweka waliokuwa watu wa kwake wa karibu ili wapate manufaa ya kidunia. Lakini watu wakubwa huombeana mambo mazito na makubwa, yale yenye kumfanya mtu akawa karibu zaidi na Mola wake. Msikilize Nabii Musa anasemaje: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Ya Rabbi, nifungulie fundo lilokuwa katika ulimi wangu, nikunjulie kifua changu, niwepesishie mambo yangu, nijalie niwe na waziri katika familia yangu, niwe na msaidizi kutoka katika jamaa yangu. Anamuombea mtu katika jamaa yake awe minister, awe waziri, lakini shughuli yake ni nini? Ni ya kupata mshahara mnono pamoja naye, ni ya kupiga hela pamoja naye, ni ya kufanya deal na safakati zilizokuwa za halali na za haramu pamoja naye. Sikilize kazi ambayo anamtakia ndugu yake, ij'al li waziran min ahli, waziri kutoka katika watu wangu nichagulie ya Rab. Tena namtaja waziri mwenyewe Ndugu yangu Haruna akhi, ishdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri, mshirikishe pamoja nami, tuwe pamoja katika hili jambo, na yawe mtume. Angalia position anayomtafutia ndugu yake, kisha akabainisha sababu, tufanye kazi gani? Kainusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira, ili tupate kukusabihi sana kwa wingi na tukutaje sana kwa wingi. Kuna maslaha gani hapo ndani yake? Umeyaona ni ya kidunia au ni ya kiakhira? Mtafutie mwenzako, ndugu yako, jambo la thamani. Huwezi kuwa muungwana ati umefanya michongo ya kuiba ukamweka ndugu yako ili muibe pamoja. Hey, hero wewe ni mtu kweli kweli. Sasa mtu gani bwana, sitokusahau. Ile mipango yote ile umeisuka wewe, kwa sababu kakufanya uwe mshirika wake katika wizi. Yaani twende motoni pamoja. Ndio ile slogan ya makafiri kabla ya utume, unsur akhaka dhaliman au madhluman, msaidie ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, msaidie tu. Ukimwona anadhulumiwa msaidie asidhulumiwe, lakini ukimwona anadhulumu, dhulumu pamoja naye. Ndivyo walivyokuwa wakifanya makafiri. Mtume SAW sallam ile hakuitupa slogan hii na polisi hii, hakuitupa, akaitumia pia katika utume. Akasema kuambia masahaba zake, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Masahaba wakashtuka, hii lile lile lilikuwa likitumiwa na makafiri ya Rasulullah, unatuambia na sisi tufanye? Tuambia naam. Basi tushajua tumtetee vipi akidhulumiwa, tutamsaidiaje kama anadhulumu? Mtume hapa akarekebisha, akawaambia tamnauhu ani dhulm, ama kumsaidia kama anadhulumu ni kumkamata mkono ukamwambia usidhulumu, hapo utakuwa umemsaidia, sio udhulumu naye kama zamani. Hapana, mkamate, mwambie ndugu yangu, hapo usifanye, kwa sababu nini? Dhulma mwisho wake ni mbaya. Lakini japo ndugu yako anadhulumu, kwa sababu ni ndugu yako, unasema tuko pamoja, utadhulumu na mimi nitadhulumu pamoja na wewe, na ukidhulumiwa sikubali vile vile. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama angekuwa kuna mambo ya faida makubwa anayaficha kwa mtu yoyote mwingine, basi asingeweza kuyaficha kwa baba yake mdogo Abbas ibn Abdul Muttalib. Allimni shay'an ya Rasulullah as'aluhu Allah, nifundishe jambo nimwombe nalo Allah. Mtume anamwambia salillaha alafia, ewe ami yangu, unajua kile jambo kubwa, muombe Mungu akupe afya. Katika hadithi nyingine inasema sallallahu alafiyata fi dunya wal akhirah, muombeni Mungu awape afya duniani na akhirah. Fa inna ahadan, kwa sababu yeyote, mtu yoyote ajitambue kwamba lam yu'ta, hajapewa jambo bora na kubwa sana baada alyaqini, baada ya Uislamu aliopewa, min alafia, kuliko siha na afya njema. Baada ya iman hakuna kitu bora kama afya. Na miongoni mwa nyuradi za asubuhi na jioni zilizopokewa kutoka kwa Mtume ni kumwomba Mungu akupe siha na afya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia wal-muafata ad-daima fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali wa auladi. Muombe Mwenyezi Mungu afya. Ni kitu ambacho hakiuzwi dukani, hakinunuliwi kwa thamani, kitu adimu na adhimu. Abbasi amejitutumua, anataka jambo kubwa, amuombe Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia afya, na hawezi kutambua maneno ninayoyazungumza kima na value na thamani yake isipokuwa wagonjwa kidogo walitetereka, wakapata kidogo matatizo katika afya zao, wanaweza wakadiriki nazungumza nini katika suala zima la afya. Nini kilichonifanya mpaka leo khutbatul Jumua tukione kwamba afya ni thamani yake kubwa na ni jambo muhimu sana, kiasi Mtume Anaambiwa na ami yake, jambo gani ni muombe Mungu? Anambia muombe Mungu afya. Waliolala sasa hivi hospitalini kama watanisikia watasema hapo umesema. Walio pamoja nasi hapa wametetereka wakapata mtihani kidogo, hapo watakuwa wanajua thamani ya kile ambacho tunakizungumza, kwa sababu you don't know what you have till you lose it. Wazungu wanasema huwezi kujua thamani ya ulichonacho mpaka ukikose. Ukija ukikikosa siku moja ndio utajua thamani yake nini. Lakini kwa kuwa unacho, ukiamka unacho, ukilala uko nacho, basi unaona hakina maana yoyote. Lakini jambo kubwa sana. Muombe Mungu kama unalo akutimizie, aliendeleze jambo hili. Salillah alafia. Abasi akaondoka na hilo, lakini akakaa baada ya siku kadhaa akarudi kwa Mtume. Labda siku ile Mtume alikuwa busy sana, nilipomuuliza nipe jambo nimwombe nalo Mungu, akanitupia tu, labda hili ndo lilokuwepo wakati ule. Unajua wakati mwingine mtu anazongwa, unaona bwana aliniambia kitu, unaona kama alikuwa shughuli zimemzidi, hebu leo niende, pengine itakuwa yuko rahatul bal, huenda akanipa jambo hili kubwa kiasi gani. Kufika kaambia tena, ya Rasulullah, nimekuja. Hujajua kwa nini? Allimni shay'an as'aluhu Allah, nifundishe nimwombe nini Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akazidisha kidogo, akamwambia ya Abbas, ya am, Abbas, baba yangu mdogo, ami yangu, amu Rasulillah, salillah alafia, muombe Mungu akupe afya. Salillah alafwa wal afia fi dunya wal akhirah, muombe Mungu akupe msamaha wake, akukunjulie mikono yake, akupokee, akupe afya duniani na akhira. Ndo lile lile, salillah alafiyata fi dunya wal akhirah, kamwombe Mungu akupe afya duniani na akhira. Abbasi akaondoka na nasaha hizi na bila shaka alizitumia. Ndugu yangu, suala la kujiuliza hapa, kuna mangapi mazuri ya dunia ambayo Mtume kana kwamba aliyafungia macho, ambayo wewe unataraji angeambia ami yangu kuna hili na hili na hili, kama unataka kufanikiwa hasa katika ulimwengu wa leo, omba hili. Mtizame yule sahaba mwingine aliyekuja akapata fursa ya kuwa Rasulullah anamwambia mwenyewe ana kwa ana, unataka nini wewe nikuombee kwa Allah? Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, katika historia huyu ni mtu aliyopata golden chance, fursa dhahabia, baada ya Mtume kusikitishwa na hali yake na mazingira aliyokuwa nayo, hana pa kulala, analala nje, ngumu hali yake. Mtume akamwona, akamwambia, kwani unataka nini wewe kwa Allah? Niambie, mimi nitakuombea. Dua ya Mtume sasa hiyo sio yako mwenyewe, pengine utaenda utaomba isifike hata kwenye feni. Mtume anakuambia mimi. Yule bwana akawaza, hapa hii fursa nimeipata, nipoteze hivi hivi? Hii ndio nafasi yangu, sitoipata tena mimi katika umri wote. Kijana wewe wa msikiti wa Nuru Muhammad, kijana wewe wa msikiti wa kwa Mchina, kijana wa Kizanzibari, kijana wewe katika kisiwa hiki cha Zanzibar cha Unguja au Pemba, kijana wewe wa Kiafrika, ingekuwa nafasi hii umeipata wewe mbele ya ashrafu khalqillah, kiumbe bora kuliko wote, Mtume Muhammad ambaye ni mujabu dawa, amekupa wewe nafasi hii na kuuliza, ungemwambia Mtume akuombee nini? Pitisha katika moyo wako, Usinijibu mimi, jijibu mwenyewe. Lakini hapo ndipo utakaposhuhudia mtu akili na umuhimu wa jambo ambalo unataka kuliomba kwa Mtume liwe kubwa na thamani kiasi gani. Hapo ndipo utakapomjua mtu. Lakini kwa sababu dunia ndiyo hamu yetu wengi katika ulimwengu wa leo, dunia ndiyo malengo yetu, dunia ndiyo shamba letu, dunia ndiyo makusudio yetu. Ndiyo maana ulimwengu leo umechafuka kila upande. Kwa nini umechafuka ulimwengu? Kwa sababu ya kuipenda sana dunia. Mtume anasema hubu dunya rasu kulli khati'atin, mapenzi ya kuipenda dunia ndiyo sababu ya kila makosa, kila tabu, kila balaa hapa ulimwengu. Tupa macho pahala popote palipokuwa na vurugu na zogo, utaona ni sibaqun wa sira'un ala dunya, ni mashindano na mikwaruzano, ni nani aipate dunia zaidi aongoze wengine. Basi si kitu chochote, ni siraun, watu wanauana, watu wanapelekana mbio, watu wanakoseana adabu, watu wanatukanana, watu wanakatana mapande, watu wanavutana, kila mmoja yeye liyajida awfara alhadhi wannasib min ad-dunya, aipate sehemu kubwa sana hiyo dunia. Popote unapoona migogoro tu, tizame chanzo kikubwa ni nini? Ni dunia, ni dunia. Kama ni majumba ni dunia, kama ni mali ni dunia, kama ni uongozi na vyeo ni dunia, kama ni kitu chochote katika hii dunia ni dunia. Angalia mustakbali, unataka nini wewe? Ni dunia. Ndio maana Mtume alipowaona Waislamu wamekusanyika katika salatul fajri, makundi makubwa makubwa kuliko siku zote, kwa sababu wamejua kwamba Abu Ubaida kaja na hela kutoka Bahrain alizotumwa na Mtume alete. Watu wakaona tusije tukakosa, wakamiminika kwa wingi. Rasulullah alipowaona akatabasamu, akasema ndo ile ile dunia. Akasema wallahi mal faqra akhsha alaikum, wallahi mimi siogopi kwamba nyinyi mtakuwa mafukara, lakini ninachokiogopa ni nini? Akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, naogopa dunia isije ikakunjuliwa kwenu ikawa sasa inapendeza inang'ara. Fatanafas kama busitat ala man kana qabla, kama walivyofunguliwa na kuchanuliwa dunia waliopita kabla yenu. Fatanafasuha, wakapigania, kama tanafasuha, kama walivyopigania. Fahalakatuhum, dunia ikawaangamiza na ikawapoteza. Fatuhlikakum kama halakatuhum, na mimi naogopa msije mkaangamizwa na dunia kama ilivyowaangamiza waliopita kabla yenu. Mtume alitahadharisha na hii dunia, anajua ukali wake. Katika hadithi nyingine anasema inna akhwafa ma akhafu alaikum, jambo kubwa ninaloliogopa kuliko yote, an tubsata alaikum ad-dunya, ni dunia ikunjuliwe mbele yake mtu. Dunia ukishaipenda uko tayari kumuua hata babako aliyekuzaa, kwa sababu unaona anachelewa na wewe unataka kurithi mali aliyokuwa nayo. Dunia ikiingia moyoni, utamuua mumeo aliyekuoa wewe mwanamke, utamuua mkeo, utamuua mwanao, watu hawapeleki watoto wao mizimuni, watu hawapeleki watoto wao kusikojulikana, kwa sababu tu kaambiwa ukimtoa mwanao wa pekee utatajirika. Kama si dunia, ni nini kinachomfanya mtu akashirikisha mpaka akenda akamtoa mtu wake? Dunia. Kisha Mtume anabainisha katika hiyo dunia, anasemaje? Lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha, mnapigania bure, mnazozana bure, mnakatana mapande bure, mnafitinishiana bure kwa dunia. Lao ingekuwa na thamani kuliko ubao wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji duniani. Lakini kwa sababu haina thamani, Allah hata makafiri anawapa hata kubwa kuliko ile walopata wale waumini, kwa sababu anajua kwamba ni saa moja tu watakuwa chini ya ardhi na Mungu atakuwa atakuwapokea baada ya muda. Sasa ndugu yangu, ami yangu, Salillah alafia, muombe Mungu akupe afya, hayo mengine yote yatakuwa mazuri. Na huyu sahaba alipopata nafasi hii mbele ya mtume mtukufu wa daraja, akamwambia niombee, niambie unataka nini kuombee kwa Allah. Akasema, ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fi dunya fi al-akhirah fi al-janna, uridu an akuna rafiqaka fi al-janna. Ndio maana ya hadithi. Umeniambia niombe ninachokitaka, mimi nataka niwe pamoja na wewe kesho peponi ya Rasulullah. Rabia ibn Ka'b, hutaki shamba angalau kalimalima, we mwenyewe unalala nje ya nyumba, huna kibanda, hutaki hata kibanda, hutaki villa, hutaki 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 yaliyojaa katika hii dunia ambayo Allah kayataja katika suratu Ali Imran. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwama walan'ami walharth dhalika mata'ul hayati dunya. Hayo kayataja Allah kwamba ndiyo yaliyopendezeshwa katika nyoyo zetu, tunayapenda. Kwanza kaanza na wanawake. Basi hata mwanamke mzuri hapa katika jazira tu au shibhi jazirati alarabia humtaki? Hey, mimi japo ni maskini hoe haya ya Rasulullah, sina pa kulala. Kwanza mtafutie dua ya kuwa mimi nimpate mwanamke yule ambaye watu watajua kwamba ajmalu nisai al-arab. Alikuwa anaweza hilo kuomba, au anaweza akaomba kitu ni hafifu kukibeba, lakini thamani yake ni kubwa. Alikuwa anaweza hilo, kaambiwa na Mtume, nafasi hiyo kaipata. Au aje awe yeye ndo mfalme, kiongozi fulani, hata katika kabila lake, ilikuwa anaweza. Lakini angalia alichokiomba, na alichokiomba itakubainikisha wewe wazi ujue kwamba kuna kitu cha thamani zaidi kuliko hii dunia ambayo tunavurugana kwa ajili yake. Hawa ndo wenye akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu katizama mabongo ya watu ambao watamzunguka mtume ili wawe maswahaba wake, kawachagua masahaba hawa, ndo hawa wanasema mimi nataka kuwa na mtume. Kijana wetu wa leo akisikia ya basi ndo nini, ukawe na mtume tu, kaona kwamba hicho sio kitu cha thamani wala ni kitu cha. Mtu mmoja katika watu wema aliuliza, nielezeni katika neema za peponi kuna nini? Mmoja akamjibu, inatosha kwamba peponi atakuwepo Mtume Muhammad. Ile kwamba peponi yumo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana, kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Nisema yakfi anna fiha rasulullah, inatosha kwamba yumo katika neema zake huko mtume yupo. Sasa mimi nataka uombe kwa Mungu, mimi mwenyewe nitarufaisha na kuipeleka dua hiyo. Sasa hivi unataka nini? Sasa nataka niwe na wewe peponi. Mtume anamwambia hakuna lengine lisilokuwa hilo. Akamwambia hakuna isipokuwa hilo ya Rasulullah, sitaki isipokuwa hilo. Sasa nauliza, ingelikuwa Rabia ibn Ka'b kaomba ufalme hata wa miaka 1000, sasa hivi angekuwa yuko wapi? Ingelikuwa kaomba dunia kwa kiwango kikubwa chochote alichokiomba, sasa hivi angekuwa dunia idha ma baqiyat lak lam tabqa laha, hiyo dunia ikibaki kwa ajili yako, we hutobaki kwa ajili yake. Mmoja atatangulia mwacha mwingine, ima we utaondoka au dunia itaondoka. Dunia ina wakati wake na wewe una wakati wako. Kwa hiyo Mtume alipomwambia ami yake omba afya, ilikuwa anamwambia ni jambo kubwa sana hili. Ndio maana Mtume akasema utia jawamiul kalim, amepewa vitu vinavyoitwa jawamiul kalim, ufasaha mkubwa, neno moja tu lakini limekusanya maana marefu makubwa yenye thamani kabisa. Bila afya tutafanya nini sisi?
Bila afya chakula unachokula hukioni kwamba ni chakula, unatafuna lakini kama unatafuna matope au unatafuna mawe au mchanga. Lakini angalia afya ndio imekufanya unaona taste, unanusa harufu inakuwa nzuri, unaangalia, unaona, unakwenda, unafanya ya kufanya. Zote hizi ni miongoni mwa afya. Lakini wapi dunia imetushughulisha. Msikilize Allah katika Suratu Takathur, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Sura hii inakupa bayana namna ya dunia ilivyo na baada ya dunia. Anauliza Allah, na Allah haulizi kwa maana ya kuuliza, kwa sababu anayeuliza huwa hajui, anataka kujua. Lakini Allah haulizi kwa maana hiyo. Allah anataka kukuwekea bayana na kukujulisha mambo. Allahu la yastafhimu abada. Asema alhaakumut takathur, hivi imekushughulisheni nyinyi wingi wa mali na watoto, hatta zurtumul maqabir, mkaendelea kushughulishwa na vijipesa na watoto katika hali hiyo mpaka mauti yakaja kwa ghafla yakakuchukueni mkazikwa. Kalla saufa taalamun, komeni na hali hiyo ya kushughulika na vijihela na kushughulishwa na mali na starehe za dunia, mtajua karibuni. Thumma kalla saufa taalamun, kisha komeni sana, msijishughulishe na dunia na vilivyomo ndani yake, mtajua. Kalla, komekeni na hilo. Lau taalamuna ilma alyaqin, ingelikuwa kweli mna akili, mna elimu, mna ujuzi wa yaqini wa kujua mambo, latarawunna aljahim, mngeiona wazi wazi jahannam. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, sio tena kuiona tu, mngeiona kwa macho ambayo hayana shaka kabisa, mngeuona moto wa jahannam. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama neema mlizopewa mmezitumiaje. Moja katika neema ni afya. Hiyo afya ulionayo wewe ambayo wengine hawakupewa, utaulizwa umeitumia vipi siku ya Kiyama. Sasa alhana, kilichotufanya sisi tukababaishwa tukaipenda dunia, atakathur, ni tafakhuru fil amwali wal aulad. Kila mmoja anataka kuukata kwa staili ya kuwaonyesha wengine kwamba yeye ni bora, yeye ndo hero, yeye ndo mbabe, yeye ndo aliyenusurika, yeye ndo aliyopendwa, yeye ndo amepata. Kwa hiyo cha halali, cha haramu, cha kunyang'anya, cha dhulma, kuiba, cha kufanyaje, zote hizi anazikusanya ili ziwe kwake, alafu ajifakirishe kwa wengine kwamba mnaniona, alafu iwe nini? Hata zurtumul maqabir. Competition hiyo itaendelea mpaka kufa kwa watu ghafla makaburini. Allah hapa anataka kututhibitishia kwamba hii dunia sio kitu cha kung'ang'ania kwa njia hizo. Inakutosha wewe kupata kile cha halali chako, na kuna mambo ya msingi ukimwomba Mungu akikupa, na haiwi kwamba hii dunia eti huwa nzuri sana ili mtu aipate kwa wingi, na wala haiwi kwamba aliyeipata kwa wingi ndo mpenzi wa Allah, wala haiwi hii dunia kwamba aliyeipata kwa mafungu makubwa makubwa kwamba yeye ndo kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalla, hiyo sio hakika. Laisa almalu dalilu ikramihi wa laisa alfaqru dalilu ihanati. Sio kupewa ndo dalili ya kupendwa, wala kunyimwa na kufanyiwa finyu sio dalili ya kwamba hupendwi. Sio masala hayo, hayo hayapo kabisa. Hapa duniani Mwenyezi Mungu ametakafal, kila mmoja atapata riziki yake. Sijuzi unasema nilipiga milioni 10 bwana, watu hawakutambua, kalamu tu. Hizo milioni 10 ilikuwa ni riziki zako, lakini umefanya haraka kwenda kuzipiga kwa michongo ya aina hiyo, na umeandikiwa madhambi ya kwenda kupata. Lakini hizo usidhani kwamba sio za kwako, ni za kwako, na ungevumilia ukasubiri, zingekuja kwa staili ya halali. Au unataka kuniambia kwamba hii ilikuwa haimo bwana katika riziki alioniandikia Mwenyezi Mungu, lakini ujanja wangu leo ninakuwa na milionea mimi bwana, na akili nimeitumia vizuri kalamu yangu nilipokuwa ofisini.
Kwamba kama riziki yangu ilikuwa ni nusu, lakini sasa hivi nimeongeza kidogo. Nani alokuwa na ujanja wa kuongeza riziki ambayo sio ya kwake? Wakati ukiwa katika tumbo la mamako, analetwa malaika, anaambiwa andika baadhi ya hayo anayoandika ni anaandika riziki yako utakayokula duniani, kile utakachospend chote. Anaambia huyu bwana hardly hafiki milioni 100 katika kutumia kwake kote, na huyu atatumia magunia 80 tu ya mchele. Ikifika hapo hata robo ya robo hutumii tena, kwa sababu riziki yako imeisha. Utafunga mdomo. Kila kitu kinahesabiwa, na sio mlo wala hela tu, mpaka mkupuo wa pumzi unazokupua Allah anakuhesabia. Ikifika zinafungwa, kifua kinabana, hata kijiko hakiingii, meno yote umedinda, na hapo ndipo watu wanasema riziki yake imekwisha. Hapo ndipo unapojua kwamba maana ya aya wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yeyote katika hii dunia isipokuwa riziki yake iko kwa Allah, riziki yake kaidhamini Allah. Al-Imamu Al-Asma'i alikuwa anatoka msikitini katika Jamia Baghdad pale Iraq, kumesomwa Qur'ani na yeye alikuwa mwalimu wa Qur'ani. Katoka nje ya msikiti kapatana na bedui. Baadhi ya watu wanakusema wanasema alikuwa ni ninja wa kukamata watu na kuwakaba vichochoroni na kuchukua hela zao na upanga wake na ngamia wake. Akamsimamisha akamuuliza, man ant? Bedui anamuuliza, jieleze we ni nani? Akamwambia, ana min bani Asma, mimi natoka katika watu wa Asma, Asma'i. Min aina, unatoka wapi sasa hivi? Sasa min makanin kana yutla alquran, natoka sehemu ambayo ilikuwa maneno ya Allah yanasomwa. Natoka hapo msikitini hapo Qur'ani ilikuwa inasomwa. Jambazi akamwambia, haya, asmi'ni ayatan wahidan, nisomee aya moja katika hizo ulizozisikia huko. Na jambazi mara nyingine anataka pia kufahamu kilichokuwa kinazunguka. Kuna siku nilisikia wezi wameingia katika nyumba ya bwana mmoja wakasafisha kila kitu, baadaye wamechukua mizigo kilichokuwa ndani ya nyumba chote, kisha wakatoa shilingi kadhaa wakampa mama mwenye nyumba, akamwambia, tunaona una watoto, kesho utaamkia na chai. Kama mlikuwa mna imani ya kwamba mimi nina watoto, mngekuja mkafagia nyumba nzima, lakini hii mithqalu dharra, nasema kesho utaamkia na watoto chai. Jambazi anamuuliza, umetoka katika maneno ya kusikia maneno ya Qur'ani, nipe kidogo Qur'ani. Asma'i hakufanya ubakhili, akasoma wadhariyati dharwa, suratu Dhariyat, mpaka akafika wa fi samai rizqukum wama tuadun. Anasikiliza tu jambazi bedui huyo, na mbinguni riziki yenu imeshapangwa na yote mlioahidiwa yako kabisa systematic. Mwizi akasema basi hasbuk, inatosha. Anamwona mtu amesawijika, ameharibikiwa, Qur'ani imechafua kabisa defense katika moyo wake mpaka inakaribia kuscore goli. Qur'ani ndivyo inavyofanya. Nikisema lugha hiyo vijana wanajua. Amechafua defense ile mpaka amescore. Asma'i anasemaje? Nikamsomea aya hizi mpaka kufika pahali riziki iko mbinguni na imeshaadiwa, chochote kile kitakuja tu kwako. Akamwambia inatosha. Akachukua upanga wake akamchinja ngamia. Bedui kamchinja ngamia wake, nyama akaigawa kwa watu, alafu akauchukua upanga akauvunja. Na kuanzia leo basi kazi ya kukata watu vichwa kwa kuwaibia nini? Kumbe riziki yangu imeshapangwa, mi kazi yangu kuwakata watu vichwa na kuwaibia watu bure bure. Natubu. Akaondoka Asma'i akaenda zake nyumbani. Anasema al-Imamu al-Asma'i, kisa hiki nakisimulia al-Imamu al-Maraghi katika kitabu chake cha Tafsiru al-Maraghi. Anasema siku moja nikaenda haji kuhiji na mfalme Harun.
Harun Rashid asema nimefika katika haji fil mas'a, pale watu wanapofanya sa'i au watu wanapotufu, harakati zile za hija, tawaf au sa'i. Anasema idha birajulin yahmisu alayya bikalamin raqiq, nikaona mtu anakuja masikioni kwangu anasema na mimi maneno kidogo kidogo, ananiuliza ataarifuni? Nikaikumbuka hii sauti, unanijua mimi? Nikamwambia mani rajul, nani? Sasa mimi ndo yule ambaye tulikutana kule ukanisomea aya, wewe si ni Asma'i? Nikamwambia ndio. Ah, Asma'i, hebu nipe aya nyingine. Anaomba nyingine. Asma'i akarudia kule alikoacha, kule alifika wa fi samai rizqukum wama tuadun. Kinachoendelea, fa wa rabbi samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Inafuata hivyo, fa wa rabbi samai wal ardi, na hapa kwa Mola wa ardhi na mbingu, hakika huo ni ukweli kama vile ambavyo mnaongea. Bedui akasema basi basi, inatosha hiyo tu, inatosha. Kwa nini? Anasema man alladhi aghdaba aljalila hatta ja'alahu yahlif, ni nani huyo aliyemkasirisha Mungu mpaka Mungu anaapa? Allah hapa anaapa, zafa wa rabbi samai wal ard, naapa kwa Mola wa ardhi na mbingu, Mola wa mbingu na Allah naapa. Bedui anasema ni nani huyo aliyemkasirisha Mungu mpaka Mungu anaapa? Kwa sababu sisi tulipokuwa watu tunaongea, vijana wenzetu hawatuamini mpaka tuape. Kwa bwana, kama kweli hebu hapa, ndio mwingine ataamini. Kaapa basi ni hakika. Ukiapa ndo utawatoa wenzako shaka. Sasa nani huyo anamfanya Mungu mpaka anafika situation ya kuapa? Nani aliyemkasirisha Mungu mpaka Mungu anaapa? Kaondoka kusema basi basi basi. Kuna watu kiasi gani? Sharru nnas, ni watu waovu mno wanaoongea na Mwenyezi Mungu au wanaosemezwa na Mwenyezi Mungu. Falam yusaddiquhu hatta ja'aluhu yahlif, hawamwamini mpaka Mungu aape. Basi Mungu anasema ikiwa katika mazungumzo yenu nyie hamuaminiani nyinyi wanadamu mpaka watu walete viapo, na kuna baadhi yao hata ukiapa na majina yote pia hakuamini, basi kama ni kawaida yenu ni basi mimi Mungu wenu naapa kwamba huko mbinguni riziki yenu imepangwa na mlichoahidiwa kufufuliwa na mambo mengine yote, na apa huo ni ukweli kabisa. Yani usiwe na wasiwasi kuhusu riziki yako. Ndio maana aliulizwa Al-Hasan al-Basri Taqiyuddin, ya Hasan, ma sirru zuhdika, ewe Hasan, nini siri ya uchamungu wako? Akasema hivi, alimtu anna rizqi la yakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, siri ya uchamungu wangu nimelitambua jambo la kwamba riziki yangu haili mtu yoyote mwingine isiyokuwa mimi, moyo wangu umetulia. Unaweza ukapakuliwa chakula na mke wako nyumbani akakuwekea, lakini akaja akala mtu mwingine, kumbe ni riziki yake yule, sio ya kwako. Unaweza ukakinunua wewe, lakini usile wewe. Ni wangapi huko? Anasema nimejua kwamba riziki yangu haili mtu wa pili, kama yangu ni ya kwangu. Alimtu anna rizqi la yakuluhu khairi fatma'anna qalbi, nimejua kwamba riziki yangu haili mtu mwingine, moyo wangu umetulia. Wa alimtu, jambo la pili nimetambua anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu muttali'un alayya, kila ninapokwenda ananiona. Fakhashitu an yarani fil ma'siya, naogopa asije akaniona katika maasi na madhambi. Jambo la tatu, alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, kwamba vitendo vyote vya amali zangu zote, mema mazuri yangu yote, hakuna atakayenifanyia. Hata kama nina pesa kiasi gani, hata kuja mtu kaniambia nipe 200,000 nikusalie salatu alfajr, wewe kaa nyumbani lala, tuvuta bedsheet wakati huu wa mvua na baridi. Hapana, amali nitasimama mwenyewe na mimi nitazifanya mwenyewe. Kwa hiyo nimezisimamia mwenyewe amali zangu. Jambo la nne, Alimtu anna almauta yantadhiruni, nimetambua kwamba kifo kinanisubiri just around the corner, leo leo, kesho kesho, wakati wowote kifo kinanisubiri. Faadadtu zada liliqai llah, basi nimeandaa zawadi ya kwenda kukutana na Mola wangu baada ya kifo. Mambo manne hayo ndio yamenifanya mcha Mungu. Riziki yangu haili mtu, Allah ananiona kila wakati, naogopa asinione katika maasi. Amali yangu hakuna atakayenifanyia, kifo kinanisubiri, lazima niandae zawadi ya kukutana na Allah. Sasa ukiyafanya haya, dunia kwako itakuwa si chochote, haitokuwa tayari nafsi yako kumuua mtu kwa sababu ya dunia. Hutozozana na watu kwa sababu ya ulimwengu, hutopigana na watu kwa sababu ya dunia. Ukipata utashukuru, usipopata utakaa pembeni. Hutakuwa tayari wengine wauawe kwa sababu yako wewe ili ufike pahala fulani au upokee kitu fulani au uingie pahala fulani. Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia riziki yako, usiwe na pupa ya kutaka kufanya mambo ya ajabu. Allah tujalie miongoni mwa watu waliojua thamani ya dunia na wakaiepuka, na waliojua thamani ya akhira na wakaifanyia kazi na kuiendea. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aslih wulata al-muslimin. Allahumma khudh bi aydihim ila ma fihi al-khayr was-sawab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar bi rahmatika ya arhamar rahimin, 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 ya arhamar.